Na mama, karibu.
Asante sana. Leo natamani nizungumzie kwa habari ya majukumu ya mwanaume. Tunapozungumza kwa habari ya ndoa, tunazizungumzia nafsi mbili hizo. Tunazungumzia nafsi ya mwanamke na nafsi ya mwanaume. Sasa kila mmoja ana majukumu yake.
Swadakta.
Mwanamke ana majukumu yake, Na mwanaume ana majukumu yake.
Ndio. Na kwake vile vile.
Sasa nataka nizungumzie majukumu ya huyu mwanaume. Unajua mwanaume, kama tuliwahi kusema nyuma, tukasema mwanaume ni kiongozi.
Ndio.
Mwanaume ni dira. Mwanaume ndo mbeba maono.
Yes.
Kama vile ambavyo tunasema kwenye kampuni yuko mkurugenzi mkuu ambaye ndo anabeba maono ya ile kampuni nzima.
Yenyewe. Yes.
Kwa hiyo wale walio chini yake tunaita ni wasaidizi ambao wanamsaidia yule mwenye kampuni kutimiza maono ambayo anayo yeye.
Ndio.
Sasa ndivyo ilivyo kwa mwanaume. Mwanaume ndio kiongozi, mwanaume ndio kielelezo, mwanaume ndio dira ya familia.
Sawa sawa.
Amina.
Amina sana.
Ni dira ya familia. Kwa hiyo huyu mwanaume kama ni dira na huyu mwanamke kama msaidizi, manake huyu mwanamke yuko pale kutimiza maono ya mwanamke, ya mwanaume, Ya mume wake.
Mume wake. Ndio.
Na ndio maana tukasema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni kiwiliwili.
Ndio, kiongozi pale.
Tukasema kiwiliwili bila kichwa hakiwezi kwenda, Na kichwa bila kiwiliwili hakiwezi kwenda.
Sadakta. Ndio.
Kwa hivyo kiwiliwili kiko chini, unajua kiwiliwili hakioni.
Ndio.
Umeelewa?
Kichwa kinaona juu.
Kichwa kinaona, kichwa kinanusa, kichwa kinaongea.
Ndio.
Kwa maana yake nini? Kwamba ndo tunaita huyu mwanaume ndo mbeba maono ya familia. Yeye ndo anajua familia inaelekea Sasa huwa mara nyingi mbeba maono hana kazi sana.
wapi. Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Aliye na kazi ni yule mtekelezaji.
mtekelezaji Nyuma, huko chini.
Na ndio maana saa hizi wewe uko hapa unatangaza, lakini Bosi amelala.
Bosi. Leo.
Ehe.
Ehe.
Kwa hiyo sasa huyu baba
Ehe. Wa familia sasa.
Baba huyu wa familia.
Mume.
Ehe. Ndio.